Ama kweli mchawi ni mchawi. Siamini kama cha usiku amegundua nimemwambia ile siri Kidawa. Da, sasa itakuwaje? Na urafiki na mimi ndo hataki tena. Da, yani nilitakiwa nimbembeleze. Maana huyu mchawi asipokuwa rafiki yangu akiwa adui yangu si atakuwa ananichezea mpaka nikome. Si atakuwa ananiloga. Yaani itabidi tu niwe najipendekeza kwake awe tu rafiki yangu. Sina namna. Maana kuishi na wachawi jamani, tabu tu. Yaani najuta hata kumuuliza hiyo siri. Bora angekaaga tu kimya. Kiherehere changu cha kutaka kujua nini anafanya huko kwenye familia yake. Da.
Mzee mwenzangu, nimejaribu kutumia mbinu zote ulizoniambia, lakini naona hazifanyi kazi. Hebu nipe mbinu zingine bana, sitaki kumkosa yule mtoto. Kapendeza sana, yani amenawiri sasa hivi, amekuwa mcharo. Nipe mbinu nyingine bwana, unafelije namna hiyo eh? Mi najua wewe huishiwi na mbinu kama hizi. Wewe ndo mambo yako hayo bwana. Mimi nishajua kwa sababu gani unafeli. Tatizo lako ubaili umekuzidi. Hivi wewe hujui kama watoto warembo kama wale wanahitaji pesa, wanahitaji zawadi eh? Toa pesa baba, toa pesa, utajulikana kama kweli unampenda au la, na yeye mwenyewe ataamua kama akupenda au la. Akiona pesa tu hawezi kataa. Unajua tena mabinti wanavyopenda pesa eh? Jiongeze na wewe. Aha, kumbe ndo hilo tu. Ah, hapo nishafaulu. Nilikuwa nahitaji nimuonyeshe kwamba nampenda kwa dhati na sio kwamba nina pesa za kumhonga ili anipende. Hapana, nilikuwa nataka kutumia tu mapenzi ya dhati. Basi itabidi nianze kumlaghai na pesa. Naamini atanikubali tu, hawezi kunikwepa hapo. Najua Kidawa anapenda kupendeza, kwa hiyo atahitaji tu pesa zangu. Subiri nikajipange. Ndo hivyo mzee mwenzangu, inabidi ujipange. Sometimes inabidi ujiongeze, la sivyo utaishia kula na macho. Yaani utaishia kula kwa macho, wenzio watakuwa wanakula. Oho, haya bwana, mambo mengine lakini vipi? Kwa upande wangu mambo yangu yanaenda sawa, ila tu ndo huko nyumbani makelele yasiyoisha. Mke wangu unaona akazidi kuchanganyikiwa saizi, makelele kila kukicha, yaani hapatani kabisa na wadada wa kazi. Ah, nishamchoka, itabidi tu nimzoee. Kidawa mama, hujambo? Habari za siku mbili tatu?
Mi si jambo baba, shikamoo baba Jeni. Mi mzima kabisa, sijui wewe.
Mimi niko salama pia, ila ni wewe tu mrembo wangu unaniangusha. Si unajua tena?
Hapana baba, mi sijakuangusha.
Haya bwana, sasa kilichonileta leo, nahitaji unipe namba yako, akaunti namba yako ya benki, nikuwekee pesa kiasi iweze kuwa pocket money yako na nauli kwa ajili ya kutoka nyumbani na kuja kazini. Si unajua tena, najua wewe ni binti unahitaji uwe na pocket money, uwe unapendeza, ili angalau kipato chako kipata hapa uweze kuhifadhi, sawa eh? Nipatie hiyo akaunti namba.
Baba Jeni, sidhani kama hivyo ni vya muhimu. Mi mbona niko sawa tu. Kipato unachokipata hapa kinanitosheleza na mahitaji yangu. Usijali kabisa.
Wala usiogope Kidawa, mi nakupa tu kama zawadi. Usijali, wewe nipatie akaunti namba. Ah, au basi achana nayo, nitachukua kwa manager. Yule manager ni rafiki yangu sana, kwa hiyo atanipatia, usipate shida. Haya, acha mimi niende basi, endelea na kazi zako, sawa eh? Tutaonana.
Du, nimekataa lakini moyoni moyoni natamani nimwambie baba hii hapa. Unataka na nyingine? Lakini hapana. Maana kuanza kuchukua hela za watu, alafu aanze kunihitaji hamna kwa kweli. Da. Ila hiyo hela naitamani. Da, I say.
Ila na mimi mjinga jamani, eti nakataa hela. Da, kwani nimemuomba? Sikaamua mwenyewe. Yaani bora tu ningekubali. Maana nina shida ya hela kama nini. Da, sijui ataniwekea. Ila hanipati ng'o, yaani akiniwekea tu atakuwa amejiroga. Mimi hanipati, nitakuwa tu nakula hela zake. Kwani mimi nimemuomba? Atajijua mwenyewe. Maria rafiki yangu, leo mbona umekuja kimya kimya bila kunipigia simu? Kulikoni?
Imetokea nini? Alafu unaonekana umepooza sana, nini? Nini shida? Acha tu Kidawa, yalionikuta. Najuta kabisa, najuta. We Maria, kipi hicho unachojutia? Mbona sikuelewi? Mchawi shoga, mchawi. Cha usiku mchawi. Kagundua. Yaani kagundua kwamba nimeshaitoa siri. Si nilikuja kukuambia kuhusu yeye. Yaani kajua. Kaninosa vibaya huyo. Na kaniambia urafiki na mimi umeisha. Sasa ninaogopa hapa asije akaniloga. Hatari sana. Maria, umenifurahisha kwa kweli. Yaani ndio unaogopa namna hiyo, utafikiri sijui umeshikiwa kisu. Lo. Kwa hiyo unanicheka we Kidawa. Yaani wewe unajua wewe ndio umeniponza. Yaani nilishindwa kukaa na umbea nikakuletea wewe, sasa hivi unanicheka. Shauri zako. Haya bwana. Sasa jamani, si umenifurahisha? Nisicheke. Haya bwana. Sikucheki bwana, ila nimefurahi kwa kweli. Mambo yako vipi lakini? Achana na huyo cha usiku. Hakutishii wala nini. Yaani wewe Kidawa unaongea tu kirahisi kwa sababu hayajakukuta wewe. Hivi ushaikutana na mchawi kweli akakwambia mimi ni mchawi? Akakwambia mbinu wanazotumia ili wananiliwa afanye kazi huko kwa watu vizuri. Alafu leo hii ajue umetoa siri yake. Wewe unafikiri atakuacha? Sema mimi kaniambia amenisamehe. Sasa sijui ni kweli, sijui ananizingua tu. Da, yeye itabidi nijipendekeze tu tuwe marafiki. Yaani sitaki awe adui yangu kabisa, maana akishakuwa adui yangu ni rahisi kuninaniliu, kuniroga. Aya bwana rafiki yangu, pole sana lakini, ila usijali. Muombe tu Mungu, hawezi kukudhuru wala nini. Aya na mimi leo nikuta leo. Basi nimeambiwa ni nani nimpe account number yule mzee, aniwekee hela. Afu nikajishauri kukataa. Wakati moyoni ninazihitaji hizo hela kama nini. Unaweza kuamini? Kaniambia, "Oh Kidawa, nataka nikusaidie, sijui nini, hela ya nauli, sijui ya pocket money, kimepanda kimeshuka, sijui kitu gani." Nikasema, kimoyo moyoni nazitaka, ila nikamwambia hapana, hiki kipato nachopata hapa kinanitosha. Wewe ungefanyaje? Hebu niambie Maria. Yaani wewe nawe mjinga kweli, unakataaje hela? Kwani umemwomba? Unachukua hela unasepa mama. Chukua hela, acha ushamba. Oho. Mwe, muone kwanza. Yaani wapenda hela utawajua tu. Chukua hela. Alafu akihitaji hela zake, mimi nitampa nini? Ha. Sitaki jamani, nataka hizo hela lakini naogopa kama nini. Nakasema atachukua naniliwa account namba yangu kwa manager. Sasa sijui atampa, sijui hatompa, sielewi. Sasa sikia nikwambie, yani akikuwekea hizo hela tumia, hata usiogope. Kwani umemwomba? Yani tumia nakwambia. Akikuwekea tena tumia. Afu akianza kukwambia ujinga wake, sijui anakutaka, sijui anakupenda, usimkubalie, mwambie na mpenzi wangu. Kwani ulimuomba? Akiona unazidi kunanili kutumia hela zake alafu umpe anachotaka, atachoka mwenyewe, ataacha kufuatafuata. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Tumia tu kwa kweli. Wewe unakataaje hela yani? He? Acha bwana hizo mambo. Yaani ningekuwa mimi ningezichangamkia faster. Wow. Hey, Maria umenishinda tabia rafiki yangu. Haya bwana. Mume wangu, nimeona umehamisha hela kutoka kwenye akaunti yetu kwenda kwa jina la Kidawa, ya kiasi cha 500,000. Nataka kujua huyo Kidawa ni nani na hizo hela ni za kazi gani?